Kwa jina naitwa Joyce Josbert Mwijage, ni kutoka kampuni ya Darling. Nadhani kila mmoja anaifahamu Darling. Darling ni kampuni ambayo inazalisha mazao ya mwanamke. Nadhani kila mwanamke anatakiwa kuwa mrembo, na Darling pekee ndio inaweza ikamfanya mwanamke akawa mrembo. Ni kwa sababu tuna bidhaa nyingi na ni nzuri na ni namba moja kwa Afrika. Bidhaa tulizokuwa nazo za Darling, tuna weaves, tuna rasta na tuna crochet. Nadhani wanawake wengi sana wanajua nikiongea weaves, rasta na crochet. Tunashukuru sana kuwa wadhamini kwenye hii tamasha la Miss Darling, la Miss Tanzania, kwa sababu wametuita wakijua kabisa kwamba sisi ndio tunaweza kuwafanya mwanamke yote yule kuwa na heshima na kuwa mrembo. Kwa hiyo kuweni na amani, warembo wetu tutawapendezesha na watapendeza kuanzia leo na mpaka siku ya mwisho.
Tumpige makofi basi.
Nashukuru sana. Karibuni sana Darling.
Asante sana. Huyo ndo mwakilishi kutoka Darling Hair na ameeleza vizuri kabisa bwana. Warembo watapendeza kupitia Darling Hair. Na mwana Halima pia amependeza hapa na nywele. Hatari kabisa. Unajipangaje kupendeza kambini na mtonyo ndo kama huo? Darling Hair wako kabisa mahususi kwa ajili yenu. Maana najua utakuwepo kambini.
Na kwanza kabisa napenda kushukuru kwa sababu naweza nikasema nimeshapata sponsor nywele za Miss World pia. Yes, so mtegemee mambo mazuri kambini na hata huko baadaye.
Halima sasa akiona fursa tu anaenda nayo. Basi huyo ndio alikuwa mwakilishi kutoka Darling.